Watu wa redio ambazo zinafika mbali vijijini, pamekuwa pana tabia ambayo iko kabisa wazi na inajulikana. Watuhumiwa wa hizo shida wanalindwa na familia ambazo zimetendewa. Kwa hiyo mtoto atabakwa, familia itakaa kikao na aliyebaka, watajadiliana, atakubali kulipa, anakwenda sijui anauza ng'ombe, anauza mbuzi, sijui anauza kipande cha shamba, anakuja na fedha, anawalipa wale, kesi inakuwa imefanya nini? Imeisha. Watakwenda kotini nani, kwenda kunani shtaki leo polisi, wanapeleka polisi leo kesi. Mama mtu anaenda pale, anaandika kabisa vizuri kabisa maelezo ya tukio jinsi lilivyokuwa mwanzo mpaka mwisho. Faili pale linahangaikiwa mpaka linatoshea. Faili inabebwa inapelekwa kotini. Anaenda kushtaki kule ni jamhuri. Lakini mama labda na mtoto aliyetendewa ndio mashahidi wanaotakiwa kwenda kuhakikisha kwamba ile nani faili imefanya nini? Imetoshea. Hawatokei mahakamani. Wameshaitana kule pembeni sasa. Wameshapeana viela kidogo. Kwa hiyo mama haendi kabisa kotini wala baba haendi kotini. Sasa usipoenda kotini mara mbili mara tatu, taratibu ziko wazi, hiyo kesi inafanya nini? Inaondoka. Kwa hiyo tuna majarada mengi ambayo wazazi wamekimbia. Wazazi wamekimbia. Ninakusudia kutoa agizo kwa zile faili ambazo wazazi walifika mpaka polisi wakaandika maelezo, alafu wakagoma kwenda kotini, tutawakamata wao ili waje watuambie kwa nini walikwenda mpaka polisi wakaelezea tukio lilivyokuwa, alafu hawataki kwenda kotini kwa ajili ya kwenda kusaidia ushahidi uweze kukamilika ili tuweze kuadhibu hao watu wanaobaka. Na ninaogopa kusema kwa sababu wabakaji ni nyinyi hapo. Ni nyinyi hapo wanaume. Ni nyinyi wanaume wabakaji, ni kweli au uongo jamani? Ni nyinyi wanaume. Sasa pafike sehemu labda tuitane sana wanaume wote alafu tuwaulize, wanaume kwa nini mnabaka? Ni nyinyi ndio mnabaka. Kwa sababu huwezi kusikia mtoto kalawitiwa kabakwa na ni mwanamume ndio aliyemlawiti na ndio akabaka mtoto. Kwa hiyo watoto hawa tunawazaa, tuwalee na tuwahurumie, tusiwafanyie vitendo vya kinyama. Ni kitu ambacho kinahuzunisha sana. Kwa hiyo naomba kupitia platform hii mtusaidie kupeleka elimu kwa jamii. Watu wa TV, redio ambazo zinasikika sana mpaka huko vijijini usiku wakikaa pale kula chakula baba na mama, wanasikia bomu kule. Na wanajua kabisa kwamba na sisi pia tumewahi kukaa tuka nani zungumza hili swala hapa, huyu alibakwa. Waanze pia kupata maumivu kwamba watoto hawa wanaobakwa wanahitaji tiba ya mwili na tiba ya akili ili waweze kurudi kwenye hali zao za kawaida. Kwa hiyo hilo hapo lilinisimamisha kwa heshima kubwa sana.